Maji, mimi ni King Nyorobi, niko na Jambo TV. Hapa tuko barabara ya kutoka Mbezi kuelekea Kinyerezi na tumepita katika kibanda cha mama ntilie hapa kuweza kuona ni namna gani ambavyo anaweza kufanya biashara kwa siku hii ya leo, lakini kulingana na hali halisi ilivyo. Habari ya kwako mama?
Salama tu.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Ali Shilindi.
Ndio. Tuambie hali ya mazingira ya biashara yako kwa siku hii ya leo naionaje?
Kwa kweli leo sio sawa na siku zingine, ila tumejitolea tu kwa sababu kuna watu watataka vitafuno vya asubuhi. Tumeshamaliza, kwa Mungu ametusaidia, tukasema tuunganishe kwa sababu wengine wanaulizia chakula. Tukasema kwa sababu mchele na kila kitu kipo, ngoja tuunganishe tupike. Mwenyezi Mungu atatujalia, tutauza kama tulivyouza vya asubuhi.
Okay. Asubuhi walikuwa wanakuja wanakaa, wanakula au wanachukua wanaondoka wanaenda kula nyumbani?
Ni wengi walikuwa wanachukua.
Okay.
Vilikuwa vingi vinatoka, wenye kukaa mmoja mmoja tu.
Okay.
Na tulijitahidi kama unga wa ngano tulichukua kama kilo 7. Tukaanza kuchoma kama kwenye saa 12:30. Kwa kweli vimetoka vingi sana na waliokuwa wanakula hapa na chai ni wachache.
Okay.
Vingi vilikuwa vinaenda majumbani, wanaenda navyo wanakokwenda.
Leo umechukua kilo 7. Kipindi cha nyuma ulikuwa unachukua kilo ngapi pengine?
Kipindi cha nyuma nilikuwa nachukua kilo 4.5 ama kilo 5.
Leo kilo 7.
Nilizidisha leo, nilijua sana watataka vitafuno vingi sana kwa sababu kutokana na hali halisi ya leo.
Maana yake leo umeuza sana.
Nashukuru Mungu kwa kweli leo nimeuza sana, namshukuru Mungu.
Okay. Hujapata usumbufu wa aina yoyote pengine kwa hawa ambao wanasimamia ulinzi na usalama?
Kwa kweli hapana, ila wanapita tu barabarani na walikuja na gari yao hapa wakawa wanaulizia wakisema, wakaniita kiheshima tu, mama njoo. Nikaenda wakasema una nini hapa? Nikasema na chai na chapati. Kwa sasa tunahitaji chai pamoja na chapati, tuko watu walikuwa kama 8 hivi kwenye gari. Nikasema chapati, lakini saa hizi mtasubiri kama dakika 10 hivi zitakuwa tayari. Akasema duka la nani wanauza wapi soda nini? Nikasema hapo juu, pandisheni hapo juu mtalikuta duka. Wakapandisha, wakaenda nunua vitu wanavyovitaka, wakarudi hapa. Nikawafungia chapati zao za shilingi 3000, wakaondoka nazo.
Okay. Maana yake na wao wamekuwa wateja kwako.
Ndiyo, na mimi nashukuru, wakasema usiwe na wasiwasi mama, ila usiweke tu watu wakae kwa muda mrefu hapo.
Okay. Kwa namna ilivyo, unatamani iendelee kuwa hivi kwa sababu mauzo yako yamekuwa makubwa leo au vipi?
Hapana, yani hii inatokea tu kwa riziki ya, yani riziki ya mtu ukikaza roho. Maana watu wengine wanasema hapana, sisi hatuwezi, tunaogopa. Nikasema mimi siwezi kuogopa kwa sababu mimi ni binadamu. Kwa sababu hata polisi ukimuogopa huwezi kufanikiwa. Inabidi useme naye ili akuelekeze. Kwa hiyo mimi sikuogopa, ndio maana nimepata nani ruksa kwa Mungu, nimepata riziki kama hii, lakini hali kama hii hapana, yani iwe kama ya siku chache.
Okay. Neno moja tu la kumalizia, pengine nini unaweza ukasema kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Jambo?
Mimi nashukuru sana watu wasiooga katika biashara na katika kila kitu kinachojitokeza, yani mikononi mwa serikali. Yani wasiogope ili wajiweke wazi kusudi wasaidiwe. Mimi mwenyewe nimejiweka wazi katika biashara yangu hapa. Sawa, faida nimeipata na nimepata faida ya maneno, na wakanambia mama usiogope, endelea na biashara lakini usiweke watu hapo.
No.
Nawaambia msiogope.
Sawa sawa. Nikushukuru sana.
Asante.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Haya. Sawa sawa.
Haya.
Bado niko Mbezi, barabara ya Kinyerezi. Habari ya kwako?
Habari ya kwangu ni salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, naitwa nani?
Naitwa William Kavishe.
Ndio, hili ni eneo lako la biashara?
Si eneo langu la biashara, ni eneo letu la biashara la Mbezi, Mbezi, Mbezi Virusi, Mbezi.
Okay, sawa. Leo hali kama unavyoiona, mtazamo wako na unachokiona ni nini?
Kwa mtazamo nao uona kwa hali ya nchi yetu na hali ya mazingira haya, hii hali kidogo sio salama sana.
Unaonaje, kuna utulivu kwa siku hii ya leo, na pengine wewe ni mfanyabiashara, inakutia hasara kwa kiwango gani?
Kiwango kikubwa sana. Kiwango kikubwa sana.
Unafurahishwa na hili?
Sifurahishi na hili.
Ndio.
Ndio.
Nini pengine unaweza kusema?
Leo hakuna usafiri wa aina, hakuna abiria aina yoyote, yani kwamba ni pametulia, kuna watu pametulia, hakuna abiria wala, yani short, yani hamna abiria.
Kuna vizuizi vyovyote pengine ambavyo umekutana navyo toka asubuhi mpaka sasa hivi?
Ni usalama tu barabarani, askari wapo wanalinda. Kwa hiyo lazima ukipita lazima uhojiwe na utoe na vitambulisho vyako ujulikane.
Kwa mfano ulipofika wapi wakawa wamekusimamisha na wakakuhoji kitu gani?
Mara mwisho hapo Makuti. Hao waliniuliza unaenda wapi? Kwa sababu mimi nilikuwa naenda hospitali hapo.
Okay.
Kwa hiyo waliniambia nenda, waliniruhusu.
Ulikuwa unaenda kufanya nini hospitali?
Kuna mtu nilikuwa nampeleka.
Okay.
Ndio.
Alikuwa ni mgonjwa?
Ndio.
Okay.
Leo umeingia kazini kufanya kazi au
Sawa sawa.
Hapana, nilichukua mtu tu nimempeleka hospitali narudi nyumbani.
mafuta unayo lakini?
Mafuta ni ya kuungaunga tu. Maana
Kwa mfano kwa mwaka jana kulikuwa na 9 Disemba, au sio?
ndio.
Na mwaka huu 9 Disemba, mwaka juzi ilikuwepo.
Ndio.
Kawaida 9 Disemba mwaka jana na mwaka huu ina tofauti gani?
9 Disemba mwaka huu tofauti yake kubwa ni kwamba mwaka huu hakuna maadhimisho yoyote na uhuru wa watu, yani watu wako ndani, yani asilimia kubwa ya watu hakuna mtu anayetoka. Unajua ya mwaka jana kulikuwa na watu wanafanya kazi, wanafanya biashara. Sasa hivi hakuna biashara, ni watu wachache sana utakuta wanazunguka barabarani, sheli, vituo vya mafuta vimefungwa, usafiri haufanyi kazi, hakuna movement yoyote ya watu.
Kwa hiyo sasa hivi sheri zote zimefungwa na ulijaribu kwenda kuweka mafuta ukakosa?
Hakuna mafuta.
Okay.
Sheli zote zimezuiliwa, yani hazifanyi kazi yani.
Okay.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema, hebu tuambie kuhusu biashara yako kwa siku hii ya leo, unaionaje?
Siku ya leo biashara kawaida sana, sio sana.
Sio sana. Ndio, toka asubuhi mpaka sasa hivi unaionaje? Watu wanakuja au wanakuja kwa uoga au inakuwaje?
Wanakuja kwa uoga mmoja mmoja sana.
Ndio. Au pengine jana walikuja wakahemea sana kuliko siku ya leo?
Jana afadhali tofauti na leo.
Jana uliuza sana. Uliuza kama kiasi gani?
Laki.
Uliuza laki? Aisee, hongera sana. Nini unaweza ukakizungumza pengine kwa wafanyabiashara wenzako na kwa Watanzania?
Wasiogope, wafanye tu biashara tu, yani kwa amani tu basi.
Okay. Kulikuwa na hofu pengine ya kuwa na maandamano kwa siku hii ya leo, na wewe ni kijana na ni Gen Z vile vile. Mtazamo wako ni upi?
Hofu ilikuwepo lakini tunashukuru Mungu. Mambo yanaenda vizuri.
Okay. Nakushukuru.
Asante.
Seme tu serikali hali yenyewe wanaiona kama hii, utulivu kama huu ni hasara kubwa kwa wananchi, na sisi kama wananchi ambao tuliokuwepo tunayaona, na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie baraka na neema zake tuweze kuyafanya mazingira hayo vizuri. Kama leo sema sikukuu ya uhuru, sikukuu ya uhuru naenda kutaka kumtembelea mgonjwa, naomba mapumziko kama mfanyakazi. Sikupata nafasi ya kwenda kumtembelea hata mgonjwa hospitalini. Sikupata kufanya kila ambacho cha uhuru ambacho ninachosema uhuru. Naona yote ni hasara kwa Tanzania.
Una mgonjwa hospitali?
Wagonjwa wapo. Sasa mpaka awe mgonjwa ni mimi pekee, wa kwangu peke yangu, ni wagonjwa ni wapo, tunaenda kuangalia yatima. Wapo, wagonjwa wapo.